Uliyewaita watakatifu wako.
Hamjamboni watazamaji, na Bwana Yesu asifiwe. Na shukuru kwa Mungu kutupatia muda huu tena kwa sisi wote kukusanyika na kusikia neno lake Mungu likihubiriwa jioni hii ya leo, na natumai sisi wote tutabarikiwa tunapozidi kuisikiza neno lake Mungu, na ya kwamba tutaweza kuchukua maneno haya na yakawa maneno ambayo yatakuwa baraka katika mioyo yetu. Na basi kabla tuangalie kifungu cha leo, ningependa tuende mbele zake Mwenyezi Mungu, tumuombe atupatie nguvu wakati huu ambapo tunapochukua muda kusoma neno lake. Na tuombe. Mungu wa baraka, Mungu uliye mkuu, uliye na nguvu zote, tunaja mbele zako jioni hii ya leo na tunakushukuru kwa kutupatia muda huu ambapo sisi tunakusanyika tena kusikiza neno lako. Tunaomba utupatie masikio yanayosikia, utupatie mioyo yaliyo tayari kuchukua neno lako, na utuwezeshe sisi tuwe na nguvu ya kuishi maisha haya kulingana na neno lako. Tubariki katika muda huu na utuwezeshe tufikie na tutende yale yaliyo ndani ya neno lako. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo ambaye ni mwanao. Amina. Wasikilizaji, ningependa kutuomba sisi wote tuende katika nakala zetu za Biblia na tuweze kufungua Biblia zetu katika Zaburi 1. Zaburi 1, nitasoma mstari wa kwanza hadi wa mwisho, lakini tutaweza kuzingatia mstari wa kwanza na wa pili. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki. Hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Wasikilizaji, tunaendelea kuangalia somo lile tulilolianza wiki ijayo, ambalo ni somo kuhusu baraka. Wiki iliyopita tuliweza kujiuliza swali na tukaweza kuangalia, je, baraka ni nini ama hali ya kubarikiwa ni nini? Na natumai ya kwamba tuliweza kusoma na kuona kwamba baraka ni ile hali ya uhusiano na Mungu. Hakuna baraka pasipo na uhusiano na Mwenyezi Mungu.
Lakini katika somo la leo tutachunguza jinsi wale wanaomjua Mungu au wale waliobarikiwa, wale walio na uhusiano na Mungu aliye hai, je, wana tabia zipi ama wana maisha yao yana mwenendo upi? Katika somo la leo tutatazama njia, tabia na hali ya wale waliobarikiwa. Na natumai ya kwamba tukiweza kuangalia vile wale waliobarikiwa wanavyoishi maisha, tutaweza kujiuliza, je, mimi ni mmoja wao wa wale waliobarikiwa? Waweza kujiangalia wewe mwenyewe kutumia neno la Mungu kama kioo na kujiuliza, kweli mimi nimebarikiwa? Mimi nina uhusiano na Mungu aliye mbinguni? Na basi kifungu hiki kitatusaidia kujiuliza, je, hawa waliobarikiwa tutawajua kivipi? Wanajionyesha kivipi? Ni nini walionayo ambayo inaonyesha kwamba hao ni watu waliobarikiwa? Basi tukiangalia kifungu hiki na mstari wa kwanza na wa pili, ningependa tuweze kuona ya kwamba, au la kwanza, ya kwamba wale waliobarikiwa utakatifu ni mtindo wao. Wale waliobarikiwa wanajulikana kwa kuwa hao ni wale ambao maisha yao yanaonyesha utakatifu. Hao ni wale ambao ni wa mtu mcha Mungu, ni wale ambao wanaoishi maisha ambayo ni matakatifu. Na basi mtu anaweza kuniuliza, je, mhubiri, wamaanisha nini unapotumia neno takatifu ama utakatifu? Basi tunafaa tuelewe ya kwamba katika Kihibrania neno takatifu ni neno linalomaanisha mtu aliye ama kitu kilicho tofauti. Takatifu, tofauti. Tunaposema kwamba Mungu ni mtakatifu, tunamaanisha kwamba Mungu ni tofauti. Mungu ni tofauti na sisi binadamu. Mungu si kama binadamu. Basi Mungu ni tofauti, na utofauti wake ni mkuu na wanadamu. Mungu si kama viumbe vilivyo duniani. Na ndiposa Mungu alipatiana ile amri ya kwamba watu wasifanye nini? Wasimwabudu kutumia sanamu. Sanamu ya ndege walio angani au ya wanyama walio ardhini ama ya wale walio ndani ya bahari. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mtofauti kwa ukuu. Na basi tunaposema neno takatifu tunamaanisha hali hiyo ya kuwa tofauti. Mungu si kama kitu chochote duniani. Na basi tunaposema ya kwamba wale ambao wamebarikiwa tutawajua kivipi? Je, wanajidhihirisha kivipi kwamba hao wamebarikiwa? Ni kwamba wanaishi maisha yaliyo takatifu. Takatifu inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hao ni tofauti na watu wengine. Hao ni tofauti kitabia. Hao ni tofauti kimawazo. Hao ni tofauti katika hisia. Na hili ndilo jambo ambalo mtunga Zaburi anatuonesha katika kifungu hiki. Hapa tunaona kwamba kuna uhusiano kati ya utakatifu na baraka. Heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Hebu angalia haya. Heri ama amebarikiwa yule amefanya nini? Yule ambao anayejitofautisha na wale wasio na haki. Yule ambaye amebarikiwa, yule ambaye anayo heri ni mtu yupi? Yule aliyejawa na heri, yule aliyejawa na baraka, yule ambaye aliye tofauti na wale wasio haki. Kwa nini? Hakusimama katika njia ya wakosaji. Amejitofautisha na wale ambao ni wakosaji. Amejiweka kando. Na hili ndilo maana la neno takatifu. Amejiweka kando, amejitenganisha, amejitofautisha. Wala kuketi barazani pa wenye mzaha. Wale walio mzaha wakiwa barazani ama wakianza baraza, yeye anafanya nini? Yeye anajiondoa pale, anajitofautisha, anajiondoa. Hili ni jambo ambalo tunafaa tuelewe ya kwamba utakatifu na baraka ni mambo ambayo yanaambatanishana katika Biblia. Utakatifu na baraka vinahusiana na kukamilishana na kutegemeana, hivi kwamba utakatifu unaleta baraka na baraka huchochea utakatifu. Kama hakuna utakatifu, hakuna baraka. Huwezi kuwa unasema ya kwamba wewe unaishi maisha ya dhambi. Yaweza kuwa uko na nyumba kubwa ya kifahari, yaweza kuwa uko na gari kubwa ya kifahari, yaweza kuwa uko na hela, waweza kuwa uko na sifa. Lakini sikiza hili, kama hakuna utakatifu, basi hakuna baraka. Hebu tazama vile Biblia inatuonesha uhusiano ya maneno ya utakatifu na baraka. Katika Zaburi 115 mstari wa 12, Biblia 12 na 13, Biblia yasema hivi: Bwana ametukumbuka, atatubariki, ataibariki nyumba ya Israeli, ataibariki nyumba ya Haruni, atawabariki wachao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Hebu sikia haya. Atawabariki wale wanaofanya nini? Wale wanaomcha Bwana. Wale wanaomcha Bwana, wale wanaomcha Mungu wao ndio wamebarikiwa. Katika Luka, nipatiane tu mfano mwingine mmoja. Katika Luka 11 mstari wa 28, Biblia inasema, ama Yesu alisema, lakini yeye akasema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Wale walio na heri, Wale walio na baraka ni wale walio na utakatifu, ni wale wanaomsikia Mungu wao na wanatenda kile Mungu wao anachowaambia. Basi kadri tunavyozidi kuwa watakatifu ndivyo tunavyozidi kubarikiwa, na kadri tunavyozidi kubarikiwa ndivyo tunavyotamani kuwa watakatifu. Basi ijulikane ya kwamba wale ambao wamebarikiwa ni wale ambao ni watu wana utakatifu. Na utakatifu unapatikana wapi? Utakatifu huu ambapo mwanadamu anaishi maisha tofauti na wenzake, tofauti na watenda ovu, kwa sababu Biblia yatueleza ya kwamba sisi wote tumezaliwa ndani ya uovu. Tunapenda giza, tunapenda uovu, tunapenda kutamka maovu, tunapenda kuwaza mambo maovu. Na basi swali ni hili, tutapata utakatifu huu kivipi? Tutapata kupatanishwa kivipi na Mungu aliye mbinguni? Kwa sababu sisi kama wanadamu tumejawa na dhambi. Basi wasikilizaji, utakatifu unapatikana ndani yake Yesu Kristo. Yesu Kristo aliyekuwa mtakatifu, aliyeishi maisha yanayompendeza Mungu. Biblia yasema ya kwamba alikufa msalabani, akawa laana pale msalabani. Kwa nini? Yeye akawa laana ili wale wote watakaomwamini, wale wote watakaokuja mbele zake, wale watakaomwamini yeye watabariki. Wale ambao wanaonisikia jioni hii ya leo na bado mko ndani ya dhambi zenu, mtubu dhambi zenu, muamini Yesu Kristo, jisalimisheni kwake Yesu Kristo, na atakuokoa, atakupatia utakatifu huu, na utakatifu wake ni baraka. Hilo ndilo jambo la kwanza. La pili, kwa sababu twaweza kujiuliza, je, basi utakatifu wa mtu huyu unatoka wapi? Ndiyo, unatoka kwake Yesu anapomuokoa mwanadamu na Roho wake Mtakatifu anapoishi ndani yetu. Lakini unajionyesha kivipi? Basi nataka tuone ya kwamba utakatifu wa wale ambao waliobarikiwa ni suala la undani. Utakatifu wao sio utakatifu wa kujionyesha kwa wanadamu, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna wale ambao waliopenda dini lakini si watakatifu. Kuna wale ambao wanapenda kuenda hekaluni lakini si watakatifu. Yesu aliwakemea Mafarisayo akiwaambia kwamba nyinyi mmelaaniwa. Kwa nini wamelaaniwa? Kwa sababu walikuwa na utakatifu, lakini utakatifu wao ulikuwa kivipi? Wa kinje, wa kuonekana na watu. Basi tunafaa tuelewe ya kwamba njia za wale waliobarikiwa au wale wanaomjua Mungu unajionyesha katika mtindo wa maisha wa utakatifu. Na utakatifu huu sio tu dini ya nje ambayo Wayahudi wengi walikuwa wanashiriki, La hasha. Baraka ya kweli ni utakatifu wa ndani. Mtunga Zaburi anatudokezea kwamba tabia ya wenye heri si suala ya tabia ya nje tu, bali pia mtazamo na msukumo wa ndani. Ukiangalia katika mstari huu wa kwanza wa Zaburi 1, tunaambiwa mtu huyu, heri yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Msukumo wa mtu huyu unatoka wapi? Unatokana na ile hali ya yeye kumpenda Mungu. Kwa sababu anampenda Mungu na kwa sababu anapenda sheria zake Mungu, na sheria zake Mungu ziko ndani yake, basi inasababisha ama inaleta chemichemi ya utakatifu. Ndani ya moyo wake kumejawa na chemichemi ya utakatifu. Yeye hafanyi mambo haya kwa sababu anataka watu wamuone, watu wampe sifa. La hasha. Yeye ameamua, yeye ako na kauli ya kwamba sitasimama katika njia ya wakosaji. Yeye ameweka kauli ya kwamba sitaketi katika baraza la wenye mizaha. Yeye ameamua ndani yake, kindani, watu wawe wanamuona, watu wasiwe wanamuona, ya kwamba yeye hatakaa katika shauri ya wasio haki. Yeye ameamua ya kwamba atatenda yale yaliyo ndani ya neno lake Mungu, ili Mungu pekee aone, ili Mungu pekee ampe sifa. Kwa sababu wakati mwingi watu huwa wanadhani ya kwamba utakatifu ni jambo la kuonekana kule nje. Ni kweli ya kwamba utakatifu unaonekana, unajionyesha katika matendo yetu, maneno yetu, lakini utakatifu wa kweli unaanzia ndani ya moyo ya mwanadamu. Na ndiposa huyu aliyebarikiwa, huyu aliyejawa na heri, tunaonyesha ya kwamba yeye ni kama nini? Yeye ni kama uzao wa matunda, ama samahani, yeye ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, kwa sababu yeye amejaa, ako na mizizi na mizizi yake yanaenda kule chini, mizizi yake yanapata maji kutokana na mto. Basi yeye huwa anafanya nini? Huwa anazaa matunda na majani yake hayanyauki. Utakatifu wake ni wa ndani, kama vile mizizi ya miti huwa haionekani, huwa imejificha chini ya mchanga, lakini matokeo yake yanafanya nini? Yanajionyesha katika matunda, yanajionyesha katika jani ama majani. Basi hivyo hivyo ndivyo wale ambao ni watakatifu, wale waliobarikiwa, wanaishi maisha ambayo Ni matakatifu sababu mizizi yao imejificha ndani yake Mungu. Mizizi yao imejificha ndani ya neno yake Mungu. Hawatendi haya ili waonekane. Hao si kama wale Mafarisayo, kwa sababu Mafarisayo walikuwa na utakatifu ulioonekana na wanadamu au uliokuwa na nia ya kuonekana na kusifiwa na wanadamu. Utakatifu wao ulikuwa utakatifu wa uongo. Lakini wale waliobarikiwa na Mungu, wale wanaomjua Mungu wao, utakatifu wao ni jambo wanalolifanya kwa sababu wako ndani yake. Ni jambo la undani kwao. Ni jambo ambalo wanalifanya ili Mungu pekee aone na awasifu. Tulipokuwa tunaangalia kitabu cha Mathayo, tuliweza kuona ya kwamba Kristo aliwaambia wafuasi wake wafanye nini? Wafanye matendo mazuri kama vile kuomba, kama vile kutoa sadaka, ili nani aone? Mungu aliye mbinguni aone. Wanapofunga wasifunge ili wanadamu waone. Yesu akawaambia, la hasha, wakati mnapofunga mfanye nini? Nenda kanawe uso, nenda kajipake mafuta. Usiwe kama Mafarisayo ambao wakati wa kufunga unapofika, basi uso zao ni mirefu na wanaonyeshana basi vile walivyo watakatifu katika hali ya kufunga, kula na kunywa, ili watu wawasifu. Hasha. Wale walio ndani ya Mungu, wale waliobarikiwa, hawafanyi matendo haya ili waweze kusifiwa wanadamu. Fanya haya yote ili waweze kusifiwa na Mungu. Na hili ni jambo ambalo lazima lisisitizwe, kwa sababu mambo yote ambayo yanayofanywa ili tupate sifa ya wanadamu hayabarikiwi na Mungu. Yale yote tunayoyafanya ili wanadamu watuone na watusifu, wasifu matendo yetu mazuri, wasifu dini yetu, hayana baraka mbele. Lakini yale ambayo yanayofanywa kwa unyenyekevu, yale yanayofanywa ili macho ya Mungu pekee yatuone, hawa ndio wale waliobarikiwa. La tatu, tunapoendelea kuona ama tunapozidi kuona mwenendo ya wale waliobarikiwa, je, utawajua kivipi? La tatu ni kwamba utakatifu ni jambo ambalo wale waliobarikiwa wanalolifuatilia kwa bidii. Wale waliobarikiwa wanatia bidii katika hali ya kutafuta utakatifu. Na vile tulivyoweza kuona ni kwamba tunavyozidi kubarikiwa, tunavyozidi kuwa watakatifu, tunazidi kubarikiwa. Tunavyozidi kubarikiwa, tunachochewa ama tunapata motisha ya kuwa watakatifu, ya kujitenga na waovu, ya kuwa tofauti na waovu. Basi Hapa tunafaa tuone ya kwamba tukiangalia kifungu hiki tena ya kwamba mtu aliyebarikiwa ni yule aliye makini na aliye na uangalifu katika mtindo wake wa maisha. Maisha yake yanajulikana kwa kuepuka njia ya waovu na kufuatilia njia zake Mungu. Ni muhimu tulione hili wasikilizaji, kwa sababu baraka hutokana na kuwa makini. Lazima tuwe watu ambao walio makini na watu walio na bidii katika kutafuta utakatifu ili tuwe wale waliobarikiwa. Mungu aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba aliwaokoa kutokana na utumwa kule Misri ili wafanye nini? Ili wawe wana wa Mungu na ili wafanye nini? Waweze kumtumikia Mungu. Kwa hivyo Mungu aliwaokoa kutokana na kuwa wale waliomtumikia Farao ili wawe sasa wale ambao wanaomtumikia Mungu aliye hai, Mungu aliye mtakatifu. Na walifaa wafanye kazi hii ya kumtumikia Mungu kwa bidii, kwa furaha, kwa nguvu zao zote. Na ndiposa Mungu akawaamuru wafanye nini? Wampende Mungu wao kwa nguvu zao zote, kwa akili zao zote, kwa moyo wao wote. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya utakatifu ni kazi inayohitaji bidii. Utakatifu hauji kwa mtu kuketi chini na kusema basi mimi leo nimeamka kutoka kitandani nitakuwa mtakatifu. La hasha. Utakatifu unatokana na yule aliye na uhusiano naye Mungu, kufanya kazi Mungu aliyempatia. Anapoamka asubuhi na kusali kwa bidii, anapofanya kazi zake pale nyumbani ama anapofanya kazi zake mahali pa kuajiriwa, basi utakatifu wake unajionyesha. Mtu aliyebarikiwa ni mtendakazi kwa bidii ambaye daima hufuatilia njia za ukweli na kukataa njia za uovu. Mtu huyu aliyejawa na heri, tunaambiwa ya kwamba yeye ni mwangalifu, na si mwangalifu tu, bali anaenda hatua nyingine. Anawajua, ni mwangalifu, anaangalia na anawajua wasio haki, anaangalia na anawajua wakosaji, anaangalia na anawafahamu wenye mizaha. Na anapowajua, anapokuwa mwangalifu, anafanya nini? Anatenda kujitofautisha nao. Hiyo ni bidii, hiyo ni kazi. Yeye haweki mikono yake katika hali ya kupumzika, alafu anasema sasa Mungu umeleta hawa watu wa mizaha kwangu, basi mimi tu nitakaa nao nisikize maneno yao, kwa sababu wako hapa, siwezi fanya jambo lolote.
La hasha. Akiwa pale mezani nao anafanya nini? Anajiondoa pale mezani, anajiondoa pale barazani mwa wale wenye mizaha. Anapoona wale ambao ni wakosaji wanaelekea njia fulani, wanapoendelea kulia, yeye anafanya nini? Anaenda kushoto. Ni bidii, ni jambo ambalo lazima tulifanye kwa bidii. Na bidii hii inatokana na wapi? Inatokana na nguvu zake Mungu. Tunafaa tuone haya katika waraka wa Filipi, katika wa Filipi 2 mstari wa 12 na 13. Hebu sikia haya ili tuweze kuelewa bidii hii inatoka wapi. Kwanza tuweze kuona kwamba kutafuta utakatifu, na tumeona ya kwamba utakatifu unaandamana na baraka. Utakatifu huu unatokana na nini? Unatokana na nguvu zake Mungu. Paulo anasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu. Sikia hayo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa kuogopa na kutetemeka, kwa bidii, kwa uangalifu. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenyu kwa kulitimiza kusudi lake njema. Maneno haya kweli yanatupatia nguvu, kujua ya kwamba ni Mungu anayetupatia nguvu ya bidii hii, nguvu ya kazi hii, kwa sababu ni kazi ngumu. Wasikilizaji, ni kazi ngumu kujiepusha na waovu. Ni kazi ngumu kujiondoa katika baraza la wenye mizaha. Si jambo rahisi. Manake wakati mwingine waliojawa na mizaha huwa wanasema mambo ambayo yanachekesha, yanafurahisha, au wasio na haki. Wakati mwingine wanatuonesha jinsi tunavyoweza kujiimarisha kimaisha au kupata utajiri. Basi ni kazi ngumu kujitofautisha nao, lakini Mungu ndiye anayetupatia nguvu hii. Tunaambiwa katika Biblia ya kwamba Loti aliweza kuona ugumu huu katika waraka wa pili wa Petero 2 mstari wa 6 inasema hivi, 6 na 7: Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akaipindua na majivu, akaifanya ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa wahalifu. Ilimhuzunisha. Lutu alihuzunishwa. Ilikuwa jambo ambalo lilikuwa lizito moyoni mwake. Lakini Mungu alifanya nini? Alimpatia nguvu. Na basi, wasikilizaji, Mungu huyu anayebariki ndiye Mungu anayepatiana utakatifu na anayepatiana nguvu ya kutafuta utakatifu. Wale ambao ni Wakristo na wananisikia jioni hii ya leo, tutafute utakatifu kwa bidii. Tuwe watakatifu manyumbani mwetu, tuwe watakatifu makazini mwetu, tuwe watakatifu katika mawazo yetu. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu anayetupatia nguvu ya kupenda na kutenda yale anayoyataka. Kwa wale ambao wananisikia jioni hii ya leo na wanasema, ndiyo mhubiri, nimekusikia, lakini mimi sina uzuri ndani yangu. Mimi si mtakatifu, nimejawa na dhambi, nimetenda dhambi juzi, nimetenda dhambi leo, na nina tamaa ya kutenda dhambi kesho. Nitasaidika kivipi? Mkimbilie Yesu, yeye aliyejawa na utakatifu, yeye aliyejawa na utakatifu na anayepatiana utakatifu wake bure kwa wale ambao watakaomkujia yeye. Tubu dhambi, tubu dhambi zako, njoo kwake Yesu na atakuokoa jioni hii ya leo. Mkimbilie yeye, usitafute utakatifu ndani yako, maana hamna utakatifu ndani yetu. Usikimbilie mhubiri, hata ukija kwangu mimi siwezi kukupatia utakatifu. Ni Mungu pekee anayepeana utakatifu, kwa sababu yeye pekee ndiye mtakatifu. Basi tunapoendelea kutafuta utakatifu, Mungu atatubariki na atatufanya tuendelee kuwa na furaha ndani. Na tuombe. Ewe Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe uliojawa na utakatifu umetupatia njia ya sisi kupata utakatifu huu kupitia mwanawe Yesu Kristo. Tunakusihi, tunakuomba, tunakulilia utupatie utakatifu huu, utupatie nguvu na utuzidishie uwepo wako, ili tuweze kuwa wale ambao tutajitenga na waovu, tutajitenga na wasio haki, tutajitenga na wenye mizaha, tenga na wenye mizaha. Tutasimama imara katika neno lako. Tusaidie na uwe nasi, kwa sababu tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Asanteni sana wasikilizaji, natumai ya kwamba neno lake Mungu limekuwa baraka kwenyu, na Mungu tena akitupatia muda wiki ijayo tutaendelea katika somo hili la baraka zake Mungu. Muwe na jioni njema. Asanteni sana.
Bwana uliyewaita watakatifu wako.